Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwa mwanadamu na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uwaombee na hao wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto, choo kimebomoka, choo kimetitia, choo kimebomoka, choo kimetitia, huwezi tena kuingia. Hata ile sakafu chooni kwa kuwa imetitia, haiwezi kuhimili tena mtu kuwepo pale juu ya hiyo sakafu. Choo kimebomoka, kimetitia. Hapo kwenye biashara yako, nyumbani kwako unaota, kwenye taasisi, kwenye kampuni yako, sehemu yoyote umeenda, kwa jirani yako, kwa ndugu yako, unakuta kile choo huwezi tena kuingia, kimetitia. Ulitaka kwenda kwa ndugu yako, choo kimetitia, hakiwezi tena mtu kupita hapo juu, kukaa hapo juu, maana utaporomoka nacho, utazama nacho. Choo kimebomoka, kimetitia. Mungu anakujulisha nini na tafsiri zake kibiblia? Ukisoma katika kitabu cha Rutu 1:5-6, Biblia inasemaje? Hapo zamani wakati waamuzi wanatawala Israeli, walianza kutawaliwa na waamuzi wana wa Israeli wakati kabla bado ya wafalme hao hawajatokea, hawajachaguliwa. Walipokuwa wakitawala Israeli, palitokea njaa nchini. Mtu mmoja kutoka Bethlehemu, kuna mji mmoja ulikuwa unaitwa Bethlehemu katika Yuda, pamoja na mkewe na watoto wao wa kiume huko Bethlehemu, na mtoto wao wa kiume wawili walikwenda kuishi kwa muda nchini Moabu ili kuishi kama wageni. Baada ya kutokea njaa, hakuna msaada tena, hakuna uwezo wa kujisaidia tena, kusaidika tena nchini Israeli wakati kumetokea njaa. Na watoto wake wawili walikwenda kuishi kwa muda, waliondoka baada ya kutokea ile njaa. Ilikuwa kali sana, haiwezi kustahimilika tena. Walikuwa na mashamba makubwa. Ukisoma sana hichi kitabu, waliporudi walihitaji mpaka kuchukua na yale mashamba yao ambayo yalikuwa wameacha kwa muda mrefu. Kwa hiyo kulitokea na njaa, hakukuwa na msaada tena, hakukuwa na uwezo wa kuhimili tena ile njaa iliyokuwepo pale. Waliondoka huyu jamaa na watoto wao wawili, walikwenda kuishi kwa muda nchini Moabu, nchi nyingine, ili kuishi kama wageni. Mtu mmoja aitwaye Elimeleki na mkewe aitwaye Naomi, ndio majina yao waliokuwa. Aliondoka na watoto wao wawili, waliondoka watoto wao wawili wa kiume, mmoja aliitwa Maholi na mwingine Kilioni. Mtu huyo wa jamaa yake na wa jamaa yake walikuwa wa kabila la Efraim, na huyo mume wake. Huko Bethlehemu katika Yuda walikwenda nchini Moabu, wakakaa huko kwa siku nyingi. Lakini Elimeleki mumewe Naomi alifariki. Naomi akaachwa na wanawe wawili waliokwenda nao kuishi humo. Vijana hao walikuwa walioa wasichana wa Kimoabu wa hiyo nchi nyingine. Msichana mmoja aliitwa Orpa na Rutu. Baada ya miaka 10 hivi, Malhoni na Kilioni, wale wanaume wa wale watoto wa kiume waliokwenda nao walifariki pia. Baadaye Naomi alipata habari kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewabariki watu wake kwa kuwapa chakula kule Israeli, ambako alikimbia baada ya kuona hawezi kuhimili tena kuishi kule kwa sababu ile njaa, kulikuwa kuna msaada tena, kulikuwa kuna aina yoyote ya kusaidika tena pale. Waliacha mashamba yao makubwa wakaondoka kwenda Moabu. Baadaye Naomi alipata habari kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewabariki watu wake, wanaweza kusaidika tena, kufanikiwa tena kwa kuwapa chakula. Basi akaondoka kutoka Moabu kurudi kwao pamoja na wakwe zake. Akaondoka mahali pale alikoishi pamoja na wakwe zake, wakashika njia ya kurudi Yuda. Naye Naomi akawaambia hao wakwe zake, rudini kila mmoja nyumbani kwa mama yake. Naomi na mama yake, naomba Mwenyezi Mungu awe mwema kwenu kama mlivyokuwa wema kwangu na kwa wale watu wangu waliofariki. Mwenyezi Mungu awajalie kila mmoja wenu apate mume na nyumba yake. Kisha Naomi akawaaga kwa kuwabusu. Lakini wao walianza kulia kwa sauti na kumwambia, la hasha, tutakwenda pamoja nawe kwa watu wako.
Choo kimebomoka, choo kinaufa, choo kinatitia, hakiwezi tena kubeba mtu hapo juu kwa maana kimetitia. Mungu anakujulisha ni hapo unaota kwenye biashara yako, taasisi yako, nyumbani kwako. Hilo eneo Mungu anakutazamisha, anakujulisha kwamba msaada kwako haupo tena, huwezi kufanikiwa, huwezi kujisaidia, huwezi kupata msaada hilo eneo, hiyo kazi kwako, biashara yako, taasisi yako. Mwisho wa kukaa hapo umefika, kusaidika kwako hakuwezi tena kuendelea. La sivyo itakulazimu utumie gharama kubwa sana ili uweze kurekebisha hiyo hali ya choo kilichoko hapo. Gharama kubwa sana. Unajua gharama ya kurekebisha choo kilichotitia, kilichobomoka, gharama kubwa sana. Kwa hiyo Mungu, ukiota ndoto hizo, Mungu anakujulisha kwamba hicho choo kimetitia eneo hilo, au unaona kwa rafiki yako au kwa ndugu yako au kanisani kwako au sehemu yoyote ya biashara yako ya kazini kwako, choo kimebomoka, kimetitia, anakwambia sehemu hiyo hakuna msaada tena kwako, hauwezi kusaidika tena hilo eneo. Tafuta aina nyingine ambayo unaweza kupata msaada. Na kama utataka kusaidika hapo, kuna njia nyingine ambayo unatakiwa uanzishe, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni aina yoyote, lakini itakulazimu utumie gharama kubwa ili kurekebisha hali ya hicho choo, hali ya kusaidika tena hapo iendelee kama zamani. Itakulazimu utumie gharama kubwa, kama uliharibu na mabosi wako, kama uliharibu na watu wako wa kazini kwako, kama uliharibu na watu wako wa eneo hilo, itakulazimu utumie gharama kubwa sana ili urekebishe hali ya hiyo choo, ili uendelee kusaidika tena, kufanikiwa tena. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utajua wakati sahihi na wakati sahihi Mungu anasema na wewe juu ya kutitia kwa hicho choo, juu ya kubomoka kwa hizo na hizo nyufa, ili akujulishe kwamba wakati umefika, unahitaji kuanza jambo jingine ambalo linaweza kukufaa na ukasaidika kuliko hapo ulipokuwa. Asante kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akutujalie uwe na wakati mwema. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe, ili yale Mungu alokujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe juu ya ndoto ya kukua ndani ya muda. Mungu anaenda na muda. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalia uwe na wakati mwema. Amen.